Eh? Ah, keki ya muujiza. Okay. Kateni, ishaiombea. Unafikiri mpaka inafika hapa, si imepita kwangu kwanza. Nikaibariki. Kata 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 tule hapo. Ila kisahani sije mngeongeza viwili hapo. Vipo eh? Hata vingekuwa vinne ili mpite haraka kwenye mstari watu waende nyumbani mapema. Lete vingine visahani. Leo amini katika keki hii ni ukumbusho wa kwamba tulikaa miaka 6 hatukupata usajili. Lakini baada ya miaka 6 tukapata usajili. Mmenielewa? Kama na wewe ulikuwa na kaugonjwa kamekaa zaidi ya miaka 6, kwa sababu tumepata furaha, na unapata furaha ya kupona ugonjwa leo. Utapata furaha ya kupata watoto, kupata ndoa, kazi. Utapata furaha ya ndugu yako kama yuko hospitali kupona. Utapata furaha ya mambo yoyote yale unatamani uwe nayo. Amen. Jamani, changamsheni. Vingine wekeni hata kwenye box humo. Hali iende haraka, naona kama tunachelewa sana. Alafu nisikia kuna watu wamekuja kutoa shukrani mbele za Bwana, sijui wapo. Wapo eh? Okay, basi tukimaliza hili jambo mtakuja mbele za Bwana mje mtoe shukrani zenu, maana yenyewe yote tunatamani kusikia Mungu anayofanya huko mnakoishi. Leo ni siku njema, tunamuona Bwana. Twende hapo.
Na Bwana, leo ni siku njema, tunamuona Bwana leo leo,
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana.
tunamuona leo leo,
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana.
tunamuona. Oh, leo ni siku njema, tumemuona Bwana. Leo ni siku njema, tumemuona Bwana leo leo,
Leo ni siku njema, tumemuona Bwana.
tumemuona leo leo,
Leo ni siku njema, tumemuona Bwana.
tumemuona. Leo ni siku njema, tunamuona Bwana. Leo ni siku njema,
Mkawachukue na watoto walioko huko waingie humu ndani, hatutawapelekea kule.
leo leo
Leo ni siku njema, tumemuona Bwana.
tunamuona, leo leo
Leo ni siku njema, tumemuona Bwana.
tunamuona. Kutembea na
Tembea na Yesu tu ni furaha kuu.
Yeah. Kutembea Yesu wetu.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu ni furaha kuu.
Hey. Kutembea na Yesu, tembea na Yesu tu ni furaha kuu. Kutembea,
Tembea na Yesu, tembea na Yesu tu ni furaha kuu.
tembea, yeah. Kutembea, yeah.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu tu ni furaha kuu.
Yesu,
Si tayari eh? Tusimame wote niweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya chakula hiki kitakatifu kwa ajili ya maisha yetu. Na Mungu awakumbuke waliokumbuka kufanya jambo hili pia. Baba, uso wako uwepo juu ya vyakula hivi na uwepo wako na nguvu. Asante kwa sababu Bwana tunakwenda kuzikubali nguvu zako kwamba zinafanya vitu tukiamini na kuvumilia. Keki hii ikawe ni ukumbusho kwenye kila maisha ambayo yalikuwa yamesahaulika, waweze kubarikiwa, kuponywa, kupata watoto ambao mimba kwao zilikuwa hazitungi ndani ya matumbo yao. Mungu, hata kwa wale ndani ya miili yao chembe chembe za uzima zilikuwa zinakataa kuponya seli za miili yao, kwa chakula hiki kuwepo udhihirisho wa nguvu zako, ukakomeshe magonjwa ya kila aina yalikuwa ndani ya miili yao, ulitukuze jina lako hata sasa na milele. Amen. Haya, wagawieni, kila mmoja mpe, mpite huko muwape, kila mmoja achukue cha kwake. Ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Kuleni
Bwana ni Bwana.
basi, mule kwanza keki. Gawa hadi wa kamera hawa, wapeni keki. Hakikisha asiweko mtoto wa mjampa. Ni Mungu unayeweza. Kuna mmoja amekula, nasikia tumbo linavuta. Tulia hivyo hivyo, Mungu anakuponya. Tumbo la kitovu nasikia lile inamvutia kwa ndani. Unapona sasa. Kuleni, kuleni. Unakumbukwa baada ya kukaa muda mrefu. Mwingine anasikia moyo unaenda mbio. Kula, vinafyatuka vilivyokuwa ndani vinaisha, na Mungu anatangaza upya maisha yako. Halafu leo nisahau kuna watoto wamekuja naona kuwekwa wakfu, mtavumilia kidogo. Baada ya hawa kushukurani zao, naweka wakfu watoto, ndio mnaondoka sasa mkale chakula. Kuna mtoto amekuja hapa namweka wakfu, ametoka Msanga, sijui kama wamefika. Mko wapi? Punga mkono kama upo. Wale kule nyuma. Okay.
Kuna mjukuu ameongezeka kwa mnyanya. Ameingia kwenye nyumba ya Bwana, anawekwa wakfu. Tusaidieni maiki haraka, wakati huo wamekula. Kama wana au shukrani wanaweza kuja hapa mbele. Yamkini wana ushuhuda pamoja na shukrani zao. Karibu mtu wa shukrani. Mungu akubariki sana. Karibu kwenye uwepo wa Mungu uweze kutuambia yale yaliyokufanya uje umtolee Mungu shukrani siku ya leo. Naomba mtengeneze njia watu wawe wanapita vizuri. Yes. Mweke mahali pazuri. Ewa. Karibu muongoza shukrani sasa. Karibisho huyo mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Bwana kwa ajili ya matendo makuu ambayo Mungu anaendelea kuwatendea ndugu zetu. Karibuni watumishi wa Mungu, utatuambia jina lako nani, umetokea wapi, na Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga amekutendea nini. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe, asifiwe, asifiwe zaidi. Amen.
Naitwa Martha Mpangala, natokea Tabata. Nimekuja hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameyatenda. Mimi nafanya kazi pale Tabata, kuna shule inaitwa Afrikani. Sasa katika miaka mitatu ambayo nilikuwepo pale, kulikuwepo na mkurugenzi na mhasibu ambao yani walikuwa wanakula hela hawatulipi mshahara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama mwaka jana yani ndio tumefanya kazi ya bila mishahara. Mishahara ilikuwa inasumbua. Kumbe wale walikuwa wanachukua zile hela wanafanya mambo yao. Sasa tangia amekuja huyu mama huyu, alikuja kwenye frame za pale Afrikani mwezi wa 12 mwanzoni. Alipokuja yule mama, kwa kupitia huyu mama milango ikafunguliwa. Kwa kupitia madhabahu ya Uswege. Mungu amefanya mambo makubwa sana. Kwanza shule ilikuwepo yani kama vile inaelekea kufa, yani watoto walikuwa wamehama, watoto yani kulikuwa hamna hata mwelekeo.
Vile mtumishi, huyu mtumishi amekuja kufanyaje?
Amekuja amepanga pale kwenye frame. Kapanga kwenye frame za shule, yani ile shule ni kubwa afu kuna frame za shule. Kwa hiyo amekuja kupanga pale kwenye frame zile za shule. Kwa hiyo tangia amekuja kupanga pale mwezi wa 12 huo huo tarehe 31 kwenye saa 8 au saa 9 hivi, yule mkurugenzi na mhasibu wakawa wamefukuzwa kazi na mhasibu naye akawa amewekwa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tangia hapo naona watoto wanakuja, wanakuja, wanakuja. Kwanza hata ile yani mpaka tunamaliza mwezi wa 12 kama darasa la kwanza walikuwepo watoto 26. Lakini sasa hivi darasa la kwanza kuna mikondo miwili. Kuanzia mpaka hivi.
Hayo makofi madogo. Bwana amebadilisha mambo. Ameenda kupanga mtumishi wake, vitu vimeanza kubadilika. Mwenye haki ameingia kwenye haki. Shangilie Bwana wa majeshi. Mtumishi tuambie.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, naamini ya kwamba mwaka huu wa 2022 kwa kupitia madhabahu, kwa kupitia daraja ambalo Mungu ameenda kufungua milango mahali pale, tutapata mishahara na ambao tulikuwa na viwanja tulishindwa kujenga, tunaamini ya kwamba tunaenda kujenga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amejitabiria na kwa imani anasema anaenda kuvipata. Wewe hujamshangilia Yesu bado. Ameuona ushindi wake tayari. Amen. Mtumishi.
Jambo jingine, na mdogo wangu alikuwa amejenga nyumba huko Kisemvule. Sasa mwaka huu mwezi wa 5 mwezi wa 6 akawa amefukuzwa kazi. Sasa baada ya kufukuzwa kazi akawa na changamoto, yani anapita kwenye changamoto kubwa, kikapelekea mpaka akawa anataka kuuza nyumba. Sasa kuna siku nikamshirikisha mama kwa sababu nina namba ya baba. Nikapiga simu akapokea mama, nikamshirikisha mama, akasemaje haiwezekani, itabidi tuombe. Kwa hiyo akaniambia saa 4 tutaomba. Na kweli ilipofika saa 4 akaomba, akasema nipe jina la huyo mdogo wako, nikampa jina lake. Nataka niseme mpaka sasa hivi yani ile nyumba haijauzwa, na kipindi hicho alikuwa yani kulikuwa na dalali alikuja pale. Yule dalali Walikuwa wameshapangiana, akawa anauza kwa milioni 9. Mpaka mama nilimwambia kwamba inauzwa kwa milioni 9, akasema hapana, haiwezekani. Basi sasa yule dalali yule mtu alivyokuwa amekuja pale akasema atapanunua. Lakini tulivyoingia kwenye maombi, yule mtu hajaonekana mpaka leo. Na ile nyumba haijauzwa, na yule na mdogo wangu kashahamia pale, na tarehe 1 anaanza kazi, ameshapata kazi sehemu nyingine. Maana mama
We, mbona makofi yako kama yana wivu? Ni Bwana ametenda. Mama akasema hapana, na wacha tuombe. Bwana akatenda. Ehe, na kazi amepata.
akasemaje, hata kama hana kazi asiuze nyumba. Kwa hiyo tutaomba Mungu atampa kitu cha kufanya. Kwa hiyo tarehe 1 anaanza kazi, amepata kazi nzuri hata kule, yani tofauti na kule alikokuwa anafanya mwanzo. Kwa hiyo Mungu, mama, Mungu akubariki sana sana sana. Baba, Mungu akubariki.
We, mbona makofi yako madogo?
Iwe sana.
Ni Bwana amefanya.
Mtainuka zaidi kwa sababu Mungu amewaona.
Amekimbilia kwa mama. Amen baba.
Huyo ambaye unamuita daraja, huyo ni Yusufu, amekuja kukomboa mahali pale palipokuwa pamezimika.
Amen.
Amewasha nuru.
Amen.
Barikiwe sana. Na mishahara yenu yote mtapewa.
Hallelujah.
Malimbikizo mtapewa yote.
Yes.
Mungu ana njia, eh? Usimdharau mtu.
Baba, Mungu akubariki. Mama, Mungu awabariki sana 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 sana. Namshukuru sana Mungu kwa matendo makuu Mungu ambayo ameyafanya kwenye maisha yangu na amefanya kwa mdogo wangu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Labda na huyo mtumishi alikuwa na neno, maana amekuja pamoja naye.
Amen. Karibu mtumishi Zilpa.
Mtumishi Zilpa, unalipi katika ushuhuda huu ambao umekuja na shukrani?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi baba naomba msamaha.
Kwa nini
Naomba msamaha, nilikuwa napingana na sauti yako.
ulikuwa unapingana na sauti yangu?
Ndio.
Ni mambo tu yalikupitia. Lakini Mungu hana shida na wewe.
Amen.
Hata mimi pia. Wewe ni mwanangu, simama tu.
Amen.
Waambie watu kile ambacho Mungu unasikia kuambia.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe, asifiwe, asifiwe zaidi. Amen.
Mimi naitwa Zilpa Charles. Ni mtumishi wa Mungu wa madhabahu hii hapa.
Ndio.
Mimi nilipingana na sauti ya baba. Nilikuwa na jihoji kuhusu baba, yani imani tuseme. Basi kuna siku moja nikajiuliza kwa kweli. Nilikuwa nasema kwamba baba kuna kipindi alinyanyua mbele za watu. Lakini mimi niliona kama sifai na sistahili kunyanyuliwa. Basi kuanzia hapo usiku huo nilianza kumuuliza Mungu. Nikamwambia Mungu, kama kweli unamtumia yule baba nabii, naomba na mimi unitumie, yani kile ambacho unachoongea naye na mimi kwangu kiweze kufika, yani na mimi uniongee na wewe, yani akiongea na mimi tuhojiane wote.
Nataka kuhojiana na Mungu.
Basi kweli Mungu ni wa upendo na wa huruma, alinionea huruma. Wakati nimeamka asubuhi sasa, nikaondoka nikaenda kazini, nishasahau yale niliyoyaongea.
Nilitembea barabarani, nilipofika karibu na kazini nilidondoka chini. Nilipodondoka chini niliumia upande mmoja wa mkono. Ghafla tu ule upande ukawa kama unaoza. Yaani nikawa sijielewi tena.
Ukawa kama unakosa nguvu.
Nimekosa nguvu. Lakini pia nilikuwa nishasahau ile kuhojiana na Mungu sasa. Nikaenda ofisini, nikakaa chini, nikaomba Mungu Luswege. Nikasema, mbona nasikia kama kuna vitu viwili vinapingana na mimi tena. Hiki kimoja kimetoka wapi? Mbona nilikuwa naongea vizuri kipindi cha nyuma, sasa hivi hapa pameingia nini? Kumbe pale wakati nimedondoka tayari nilikuwa nishavamiwa. Lakini nilikuwa sikuelewa. Kweli nilivamiwa kwa siku hiyo, nilishikwa na mapepo. Lakini kwa sababu nilikuwa nishaomba kuhojiana na Mungu kwa sauti ya Baba, nilirudi nyumbani, niliomba. Nikiomba naona kama naishiwa, lakini nilikuwa najitahidi. Basi ule usiku ambao nimelala sasa, wale wavamizi hawakuishia pale. Walinifuatilia mpaka nyumbani. Waliponifuatia nyumbani, wakati nimelala usiku walinijia tena. Walivyonijia pale wakati nimedondoka, nilianza kupata period pale pale ya wingi, yani ile ambayo ni ya kasi. Basi wakati sasa nipo nyumbani, wale mavamizi, wale watu walivyokuja kule walikuwa ni jeshi la watu, ni wengi. Sasa pale naanza kupambana na wao. Wale watu wakaanza kunishinda. Nikaanza kuita Mungu Luswege. Kitendo tu cha kuita Mungu Luswege, nilikuta tena sauti inaisha. Wale wavamizi wamenikaba. Basi baada ya pale, ule usiku kweli nikawa nahangaika sasa nifanyeje. Lakini nikakumbuka pembeni kuna kiti ambacho huwa nakiombea kila siku. Nasema hiki ni mtumishi wangu anakuja anakaa hapa akisikaliwe. Basi wakati wale mavamizi wamenishika sana, wamenisababisha siwezi kuongea, waliweza kuniletea tena babu ambaye ni mzee. Babu anakohoa, anatema damu. Sasa pale wale wavamizi wakaanza kuniambia kwamba sasa wewe umesema kwamba Luswege anaweza akakusaidia. Mbona tokea mchana mpaka sasa hivi hajaweza kukausha hiyo damu, hiyo period. Nikaona kumbe hapa nimevamiwa sasa. Hao watu wamekuja kunihoji. Basi sasa kuongea siwezi. Nikakaa, yule babu anasogezwa ule upande wangu sasa wakati mimi niko pale. Kweli nikasema hapa sauti sina, lakini yule mtumishi ambaye yupo pembeni ana uwezo wa kufanya kazi. Basi yule babu aliposogezwa, nikachukua kile kiti nikamsogezea babu yule, babu akadondoka chini. Akaacha kukohoa. Nikamshukuru Mungu. Nimekaa kidogo kidogo kama sauti inataka kurudi. Nikitaka kunyanyua mdomo ili nipambane na wale watu ambao wako kule, naona bado sauti. Wakasema hapana, tunakuletea mwingine. Wakamleta tena kijana, kijana mzuri kabisa, mzuri. Kijana amesogea ananiambia, sasa mtumishi wa Mungu na mimi nimekuja. Naomba na mimi uniombee sasa. Mimi unaponiona hapa nilivyo, si unaniona ni mwanaume nimevaa vizuri, lakini mimi sio mwanaume. Nataka sasa na mimi niwe mwanaume. Nikasema hii sasa ni nini? Na yeye nikamsogezea tena ule kiti kile. Nilipomsogezea naye akadondoka, nikaona ananyanyuka, anashangilia, anashukuru sasa, anasema asante mtumishi wa Mungu, nimepona, nimepona. Yule kijana wakati anashangilia, wale majeshi nikaona wanaanza kuondoka, wanatoka. Kweli pale nikashukuru, nikasema nimeweza kushinda. Basi kuanzia pale kwa siku ile nikashinda ule usiku. Nikatoka asubuhi, nikaja kazini jioni. Kule nilivyoenda kazini asubuhi sasa pale nikakuta nimetembelewa sasa na mgeni. Bahati nzuri mgeni alipokuja alimkuta huyu mtumishi amekuja. Huwa tuna tabia asubuhi tunakuja tunaomba kwanza pale kwenye ofisi, yeye ndo anaingia kazini. Alipokuja akakuta huyu mtumishi yupo, akaniambia akitoka huyu hapo utaniita, nitumie message au nipigie simu nije.
Basi kweli mtumishi huyo akatoka kidogo haraka haraka, bahati mbaya au nzuri naye akarudi tena, kama kuna kitu kimemrudisha. Yule anapokuja tena akakuta huyu mtumishi tena kaja. Basi pale nikamwambia basi ongea tu, huyu hana shida. Yeye amekuja tu kwa maombi, ongea hicho kitu ambacho ulikuwa umeniletea. Akasema hapana, siwezi kuongea, naomba tena atoke, yani ongea naye atoke. Basi huyu hapa Mungu tu alimgusa akatoka kwa muda huo kidogo. Alipofika akaniambia kwamba mimi nimekuja kukupa habari ambayo kidogo ingekuwa ni mbaya kwako sana. Nikamwambia habari gani? Akasema wewe hapa mpaka sasa hivi ni baada ya wiki 3 tulikuwa tunaomba maombi mabaya juu yako. Watu wa mama watatu walikuwa wanaomba maombi mabaya na mimi nilikuwa niko hapo, lakini jina lako baada ya kuangalia sana ili jina la nani nikajua la kwako, nimekuja kukuibia siri, ila usije ukanitaja, usiniambie. Nikamwambia mimi namshukuru Mungu kwa sababu maombi yameombewa na sijafa, mimi ni mzima, na ambapo ninaposali Mungu wangu ni mkubwa. Mimi kule nilikuwa naombewa.
Wacha adui zako wakaje wenyewe. Wacha mipango yao ikafe. Hayo makofi ni madogo. Mungu amepigana vita vyetu. Sasa hii tumejawa na kelele za ushindi. Yes.
Basi baada ya kumwambia pale, alikuwa alinipatia ndugu yake siku moja nilikuja naye hapa kwenye maombi. Kwa hiyo alikuja kama kupima, kuangalia kwamba pale kweli kuna kitu kinafanyika. Nikamwambia pale nguvu za Mungu zipo kubwa. Ni kubwa sana, sio ndogo. Mimi siwezi kufa. Basi akabaki pale kama ameshikwa na mshangao. Akasema sasa inakuwaje? Maana hawa ambao ni maadui zako, mmoja hapo ni rafiki yako na mnaenda naye. Nikamwambia haina shida, wewe muache tu, Mungu atamshughulikia.
Yes.
Kule ameenda kujifundisha na kuacha vibaya. Kwa hiyo hamna shida. Na pia naomba usinitajie kwamba ni nani, sitaki kumjua. Kwa sababu Mungu anamjua, ndio maana alimchukua akampeleka kule. Basi kuanzia pale yule alipata shida sasa. Yaani alipata shida, yani ikawa sasa kwake anashindwa kuelewa.
Haleluya. Umeona anayepambana na wewe sio ibilisi, ni mtu. Umeona hapo eh? Kwa hiyo mtu alikuwa anataka kumuua huyu, lakini aliye na roho ya nani? Ya shetani. Lakini kwa sababu Mungu ameimarika ndani yake, wakashindwa kumuua. Uyajue hayo, kwa sababu mtu mwingine anafikiri shetani anaweza kuja kushambulia hivi. Mpaka aweko mtu anayekujua. Maandiko yanasema adui wa mtu anayekujua. Ndiyo, muendelee na ushuhuda wako.
Basi kuanzia pale nilimshukuru Mungu sana. Mimi nilimshukuru Mungu kwanza kwa sababu tayari nilikuwa naanza kuhojiana na kuitafuta sauti. Yaani sauti ya baba na mimi nisikie, yani nipate na mimi kuzungumzishwa. Basi kuanzia pale yule baba aliondoka kwa kweli. Mtumishi huyu alirudi akaniuliza vipi, ilibidi nimueleze hali halisi ambayo imetokea.
Ndiyo.
Basi mtumishi huyu hapa kweli ni mtumishi wa Mungu. Tuliomba, tulisema hapa napo hii ni madhabahu kama madhabahu ya kule.
Ndiyo.
Tuombe hapa mpaka hivi vitu visitokee, kwa sababu hii ni hali ambayo sasa inaleta nini? Shida.
Ndiyo.
Basi tunamshukuru Mungu kuanzia pale. Niliendelea kushambuliwa. Lakini mimi pale nilivyojua maadui, nikawa nasema sasa hapa na mimi tena sitaki kusikia habari ya Mungu Aluswege mama nani nini. Nataka nimuombe Mungu Aluswege na mimi hapa anitendee sasa na mimi miujiza. Basi kuanzia pale kweli nilishikwa na ile kama nguvu fulani ambayo na mimi nilikuwa sijaielewa vizuri. Nikawa nasema Mungu Aluswege Mwaigaka, hawa maadui zangu naomba mimi niwaombee rehema. Yaani niwaombee msamaha kwa Mungu. Na mimi pia ni mkosefu, kwa sababu wote tulikuwa tupo kwenye hicho kikundi, na maana sasa ina maana hapa nimezungukwa.
Ulikuwa kwenye kikundi cha hao waliokuwa na kuombea.
Nilikuwa Na huyo mmoja ni rafiki.
Kwa ulivyochomoka ukasema kwa nini umejitoa?
Mimi nilikuwa rafiki wa mmoja wapo, lakini sikujua kwamba ana marafiki wengine.
Aha.
Kwa hiyo ina maana tulikuwa huwa tunapenda tunazunguka, tukienda kanisa zuri tunaitana.
Ha?
Mtumishi
Ehe.
tunaitana, basi tukiona vipi kule tunaendelea kuhojiana.
Yaani mlikuwa mnatoka hatua moja kwenda kanisa lingine kwenda lingine lingine, mlikuwa kwa kikosi fulani hivi.
Ni wawili mimi na yeye.
Ndio mlikuwa mnatembea kanisa kwenda kanisa.
Na mtumishi mwingine yuko hapo.
Yuko wapi?
Yuko pale.
Mbarikiwe. Aishe. Ehe.
Basi tukawa pale katika ile sasa, yule ambaye ni rafiki yangu, mimi tayari nimeshakuwa kwenye maangamizi. Nimeshapata tatizo, yani tuseme ulemavu tayari. Kwenda kanisani sasa siwezi kwa sababu hali ni mbaya.
Ndio.
Naendaje kanisani? Nikijaribu kufungua Biblia niombe, kweli Mungu naye analetea mistari, ananionya. Analetea mistari kuhusu ile period, ananiambia sasa mistari tulisoma, hutakiwi kuingia madhabahuni mwa Mungu na hii hali.
Ndio.
Pale nikaanza kuogopa. Nikasema sasa hii hali itaisha lini? Na maana mimi kanisani tena basi au inakuwaje hapa Mungu aluswege? Huku nishasema Mungu aluswege kaa pembeni. Huku tena inabidi nimtafute sasa kwa nguvu tena.
Ndio.
Kweli nilianza kuomba pale, nikamwambia Mungu naomba unisamehe. Naomba usamehe na hawa ambao ndio marafiki zangu ndio maadui sasa. Kweli niliomba msamaha, nikakaa pale nikaweka agano na Mungu, nikasema sitakuja kanisani wiki zangu 4 mpaka Mungu azungumze na mimi. Azungumze na mimi kupitia hii hali kwanza ambayo imenipata. Maana sasa hata nikienda kule sasa inakuwaje? Maana mtumishi pale anaonya sana kuhusu mambo ya umbea umbea. Sasa mimi hapa nimekuwa mbea sasa.
Hai. Ehe.
Kweli namshukuru Mungu. Ilianza Jumapili ya kwanza ambayo tayari nilikuwa nimemwambia Mungu aluswege aanze kuonyesha vitendo kwangu. Aanze kuonyesha nikiwa kule nyumbani, ibada inapoanza mpaka kuisha. Kweli namshukuru Mungu. Mungu ni wa ajabu tena sana. Tena wa hapa.
Hayo makofi ni ya anapigiwa Bwana wa mabwana. Piga makofi kama mtu ambaye unamjua Mungu wako. Yes. Ehe.
Jumapili ya kwanza hiyo Mungu alitenda kitu kwangu ambacho kilinishangaza. Na huku niko kwenye maombi yangu yale. Mtumishi wakati anapanda madhabahuni na mimi nikaona sasa huu muda umefika. Nikamwambia Mungu aluswege, naomba hapa kionekane kitu hapa. Kionekane kitu nione kwa macho. Kule miujiza ya kule, mimi nataka muujiza wangu hapa uje hapa. Yaani uniletewe. Kule napokea kwa kupokea, lakini hapa nataka vitendo. Kweli Mungu ni wa ajabu. Akanifanyia muujiza wa kwanza. Nilikuwa na shida ya godoro. Mungu akaletea mtu ambaye alikuja akaleta godoro kwa spidi. Anakimbia sana.
Alitaka aone matendo. Bwana akasema naweza. Yes.
Kweli yule mtu alipofika akasema nimekuja ili godoro linaniunguza. Linaniunguza moto. Mimi nikabaki sasa pale, nikasema kweli mtumishi kule yupo. Sasa hivi tayari kule miujiza inafanyaje? Inafanyika. Nikapokea, nikamwambia haya shingapi ile godoro? Maana mimi sitaki vitu vya bure bure, hii let's sema bei. Akasema 5,000 tu mtumishi, 5,000 tu.
Yaani ameogopa tu kusema bure. Kwa hiyo ukalipata godoro kwa 5,000.
5. Kweli nilimshukuru Mungu. Yaani pale nilianza kusema sasa hapa naanza kumuona Mungu sasa. Basi akanipatia, akaweka hapo. Niliposhika akasema yani sasa hivi nasikia afadhali, lakini akawa anatoka anakimbia. Nikamwambia wewe usikimbie, kalete godoro lingine. Kule tuko wawili.
Ikawaje?
Kweli alitoka tena akakimbia akasema godoro la nani? Nikamwambia mimi niko na mtu ambaye naishi naye na uhitaji wa magodoro mawili. Aliyekutuma ulete hili.
Alete na lingine. Kweli alienda akaniambia basi lingine kesho nitakuletea. Na nikamwambia na neti, leta na neti. Basi akaondoka. Kweli mwenzangu alivyorudi kanisani ilibidi nimuulize ibada imekuwaje kule. Akaanza kunielezea, nikapima na ile ibada yangu, nikamwambia Bwana hapa kuna muujiza mkubwa. Mimi nimepata godoro na la kwako kesho linakuja. Kweli pale mimi yeye alikuwa hajui kwamba kuna vitu gani ambavyo ninafanya. Basi nikamshukuru Mungu. Jumapili ya kwanza imepita, Jumapili nyingine bado ulemavu upo kama kawaida. Inakuwaje sasa siwezi kwenda kanisani tena. Lakini bado namhitaji Mungu Luswege pale. Alipopanda kwenye madhabahu nikasema sasa leo, jana hela ya kula nimekula, lakini nimeamka sina hata 100. Inakuwaje mtumishi wa Mungu Luswege Maigaga? Mimi nahitaji matendo yako makuu kule na mimi hapa nayahitaji. Kweli wakati ibada inaendelea na mimi huwa na hisia naimba wimbo na hisi sasa hivi inaendelea nini? Basi nikashukuru Mungu, lakini nikapata usingizi mkali, nikalala. Nilipolala ile nastuka tu hivi nikakuta watu wanakuja, mtumishi wa Mungu umekunywa soda? Naanza kuwekewa hela kichwani pale nilipolala. Nawekewa tena. Nawekewa tena. Yaani baadaye nikageuka nikasema kweli ile madhabahu sasa inanitisha. Mtumishi wa Mungu kweli miujiza upo, kwa sababu hapa tayari nimeona hapa hizi ni hela, hizi sadaka tayari. Kweli nilimshukuru Mungu. Nikamshukuru Mungu sana. Ibada ya siku hiyo imeisha. Ibada nyingine tena inakuja ya tatu.
Jumapili ya tatu hiyo.
Jumapili ya tatu sasa nikamwambia Mungu Luswege. Pale sijui kunaendelea nini kanisani. Nikaanza kuhisi kuna wimbo wa nipe moyo wa ibada ule. Nikaimba ule wimbo sasa, nipe moyo wa ibada, nipe Mungu wa Luswege Maigaga. Nilivyoimba nikakuta nina uchungu sasa, ninalia sana. Nikasema ibada leo itakuwa ni ajabu, kwa sababu mbona nalia sasa hapa nahudumiwa na nani?
Wewe umetaka kuona matendo yake.
Ndiyo mtumishi. Kweli niliendelea sasa na ile moyo wa ibada. Baadaye nikakaa nikasema mtumishi sasa anakaribia. Mtumishi anapanda madhabahuni. Huyo nikaona sasa kashapanda. Nilipoona mtumishi kapanda madhabahuni nikasema mtumishi wa Mungu Luswege Maigaga, mimi ni mtoto wako Zilpa Charles, niko hapa, ibada yangu iko hapa. Naomba huko unapofanya ibada na mimi unione hapa. Leo hii leo siku ya leo nahitaji unifanyie kitu kikubwa sana. Yaani sitaki hivi vya nyuma. Hivi vya nyuma ni vidogo. Naomba leo kikubwa. Leo naomba uponyaji. Naomba hii period ikate, yani ikate kabisa. Isije kawepo. Kweli Mungu wa Luswege Maigaga ni wa ajabu.
Ndio.
Alinishangaza kwa hilo. Ibada inaendelea, nikapata usingizi wa nguvu kweli, nikalala. Nimelala pale, baadaye nikashtuka tena. Nikasikia sauti inasema huwezi kupona mpaka uende kanisani. Nikasema wewe sio wa kule. Wewe sio mtumishi wangu ambaye namjua. Mtumishi wangu mimi anaponya kokote, hata kama watu wako mikoani, ana ibada nyingi sasa hivi kule zote zinatembelewa. Inakuwaje wewe unanijibu ni nani? Wewe sikuhitaji kwenye masikio yangu. Toka. Nikaanza sasa na mimi kukemea sasa, nikasema wewe, yani wewe hunielewi vizuri. Mimi ni mtoto wa Luswege Maigaga, naomba utoke. Sitaki kabisa sauti yako. Kweli pale nikawa sasa muombaji tayari. Naanza sasa pale na mimi
Nini kikatokea mtumishi wa Bwana?
mtumishi wa Mungu pale tena nikakemea sana, nikapata tena usingizi tena.
Mwingine tena usingizi.
Mwingine tena usingizi. Huo ni mkali kabisa. Yaani huo sasa umepitiliza. Ndani ya ule usingizi kweli nimelala, ni mchana mtumishi wa Mungu, lakini kama sijai kulala mwaka.
Hapo ni mchana hapo.
Upo ofisini hapo.
Nipo ofisini. Basi nikasema sasa leo ibada ya kule imenipa usingizi. Na mawasiliano kweli vizuri na Mungu Luswege kweli. Sauti nyingine ikaniambia yapo. Nikasema asante. Basi nikasikia sasa sauti kwanza, pakatokea sasa mtumishi mwenyewe akaja kwa kasi. Alipotokea pale akaniambia chungulia nje haraka haraka. Kweli nachungulia nikaona mabinti wawili wamekuja ofisini. Nikasema au ni ndoto maruerue, mbona usingizi ulikuwa mkali kweli. Nikanyanyuka nikawa kama sijawahi kulala tena. Nikachungulia kweli nawaona, nikamwambia njoni jamani mabinti wazuri. Walipofika nikamwambia vipi? Akasema tumeleta nguo.
Nikasema kweli yule Mungu wa Luswege kaniamsha, kanionyesha sasa. Nikamwambia sawa, tukaongea pale tukapatana bei nini na nini kila kitu. Wakaambia basi nguo mtazipata saa 10. Basi wameondoka sasa.
Mungu amefanya nini? Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga katika hayo yote.
Sasa pale mimi nilikuwa sijui kwamba nishaponywa. Kumbe uponyaji ulipo.
Ulipoamka pale kwenye usingizi ukujua kama umepona.
Nilikuwa sijui kama nimepona. Nikaenda sasa nikijikagua nijiweke vizuri nikae kule nishone. Basi nilipojikagua nikakuta saa nyingi sina tena hali.
Makofi yako ya uchoyo. Anatukuzwa Bwana wa mabwana. Na anapokutendea hujui kama ametenda. Yes. Ukashangaa mambo hamna tena.
Nikashangaa kweli mtumishi wa Mungu nimepona saa nyingi. Nikasema kwa nini sikuonyeshwa jinsi ninavyopona sasa inakuwaje hapa tena? Lakini nikasema hapana, Mungu wa Luswege asante. Sasa umeniponya, sina nguvu, nimelegea, nimechoka, yani kama nilikuwa sipo tena kwenye dunia tena. Nikamwambia aliyeponya hiyo period, naomba nguvu sasa. Kweli nilisimama nikaanza sasa kuomba, jasho linatoka, naomba nguvu. Mungu wa Luswege Mwaigaga, naomba nguvu. Naomba nguvu, naomba nguvu, naomba nguvu. Nilianza kichwani, nguvu zishuke sehemu zote za mwili wangu. Nilikaa dakika 2 niliona nimeshushwa barafu. Barafu kali, nikakaa, nikashangaa nina nguvu za ajabu, yani ni nguvu kubwa sana. Yani pale nilisema asante, nilipiga magoti. Ibada zangu sasa nikamwambia Mungu wa Luswege, ibada za hapa zimeisha. Nakushukuru, nimeshaona matendo makuu, nimeiona sauti, nimeisikia, na mimi nimeweza kuzungumza na Mungu, sasa ninaelewa. Nikashukuru sana pale, nikaingia kazini, nikawa nafanya kazi kwa muda mfupi. Watu wakipita wanasema jamani, vipi jamani, ulikuwa tokea asubuhi hapo unafanya kazi, mbona kasi sana? Naambia yani mimi napiga kazi, nileteni kazi. Kweli kuanzia pale nilimshangaa Mungu, kwa sababu pia na watumishi wenzangu wakatoka kanisani kuja kudhihirishiwa sasa. Wamekuja sasa kuniona. Yaani pale ndio nilipoona kwamba kweli natakiwa sasa niende kanisani. Kwa sababu walipofika nikawaangalia sasa naona aibu. Ule uzima niliokuwa nao nitawaambiaje sasa? Mbona hawatanielewa kwamba mimi nilikuwa mgonjwa?
Baada ya Bwana kukuponya sasa,
Hapo nimeshapona, ni mzima. Basi wamefika, nikaona na wote wameshikwa na mshangao. Kwa sababu mwenzangu naye kafikia muda huo huo naye anashona na mimi tena nashona. Nikamwambia jamani, Bwana Yesu asifiwe, za kanisani nzuri. Mama naye anachangamka, mwenzangu ananiambia njoo kwanza kidogo nini. Yaani pale tayari mimi ni mzima. Sina cha kuongea kwa wale watumishi. Nikiongea kitu nitaonekana ni muongo, maana wananiona nafanya kazi. Basi mtumishi wa Mungu aliyekuja akasema nikuombea, akaniongelesha neno la Mungu, akaniombea, akanifungua zaidi yani. Kwa kweli siku hiyo nilitapika. Alipokuja mtumishi kuomba, pale ndio nilipojua kwamba kumbe vile vitu vilikuwa ndani ya mwili. Maana naye alikuwa akitamka sasa anatoa vile vitu. Kwa kweli nilipona kuanzia hapo mtumishi wa Mungu kabisa.
mpaka dakika hii unajisikiaje?
Yaani ni mzima. Yaani kwanza sidhani kama nishai kuumwa.
Shangilie Bwana. Amesahau na mateso yote, anasema kama vile hajawahi kuumwa. Huyo ndio Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga. Unaliambia nini kanisa?
Sasa baada ya hapo kwanza kuna mtumishi nilimsimamisha. Kweli mtumishi wa Mungu pale niliona kwamba Mungu wa Luswege anafanya kazi kwa kasi. Kwa sababu yule mtumishi tulizunguka makanisa 12 mtumishi wa Mungu. Matatizo yake hamna mtu aliyeweza kuyatatua. Lakini alipoingia hapa mpaka leo matatizo yake yameisha.
Kama una afya, mikono yako itoe milio ya makofi. Makanisa 12, lakini alipoingia hapa amekutana na Mungu aliye hai.
Amepona mtumishi wa Mungu, maana naye alikuwa ni matatizo yake alikuwa ni mengi.
Mimi nilimpokea na mimi nilikuwa sijui kwamba na mimi naweza nikawa mtumishi wa Mungu. Lakini siku alivyokuja nilisikia sauti kabisa anasema huyu mtoto naomba umlee. Kweli pale sasa nikawa sikuelewa vizuri. Mtoto ni mlee, mimi sio mtumishi wa Mungu, sio mchungaji, sio mtu wa, ni mtu wa kanisani wa kudokoa dokoa. Inakuwaje sasa nimepata mtoto? Basi mtumishi wa Mungu, mtoto huyo alipofika ana matatizo, ilikuwa ni hapo damu na yeye ilikuwa inamtoka, inatoka mpaka miguuni.
Lakini Bwana amemtendea.
Bwana anamtendea.
Shangilie Bwana kwa matendo makuu. Una lingine mtumishi Zilpa?
Mtumishi wa Mungu, mimi ya kwangu yameisha.
Unawaambia nini kanisa kwa yale matendo makuu ambayo Bwana amekutendea?
Kwa kweli mimi kanisa la hapa kwa Nabii Rusoge Maijaga, yaani ukija hapa kanisani ukiona umeshika bahasha tu kama hii hapa, yaani bahasha yoyote ile umeshika, umeingia humu, yaani zishike tu zote. Ukija kutoa hapa sadaka unaweka hela benki. Zile hela,
Mtumishi Zipa hawajakuelewa, anza tena kidogo.
yaani nilikuwa nasema hivi, unapokuwa umeshika bahasha ukaweka sadaka yako kwenye bahasha, usifikiri labda ukija hapa unatupa. Ile sadaka unaweka ni benki unaweka, yani pale unaweka mahali ambapo utakuja kuvuna zaidi ya ile ulioweka. Kwa sababu utakapokuwa umeshikika huna jinsi, itaongea na yenyewe sadaka yako.
Makofi hayatoshi. Anasema ujapo usishike bahasha moja, zishike hata zote, kwa sababu unapeleka benki kwako. Siku ukiwa umekwama, Bwana atakumbuka sadaka zako.
Ndio hivyo mtumishi wa Mungu, ni mengi lakini haya mengine sasa siku nyingine tena.
Shangilie Bwana kwa ajili ya ushuhuda na shukrani hii. Baba asante.
Barikiwe sana. Amina, barikiwe sana. Amen.
Umenifanya na mimi nimekuwa mtu.
Barikiwe sana.
Umenifanya na mimi mtumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Nimeweza hata kuvaa vazi. Nilikuwa sikutegemea nitavaa. Nilikuwa nafikiria labda mimi tu nitakuwa ni wa kuokotezewa, lakini sasa hivi naweza mtumishi wa Mungu na mimi nikavaa vazi zuri.
Ndiyo.
Asante sana.
Barikiwe mwanangu. Na Bwana hata kupungukia wala kukuacha.
Amina.
Mwaka huu ni mwaka wako, utaona maajabu mengi ya Mungu.
Amina baba. Amina.
Yeah.
Amina.
Asante, tunashukuru watumishi.
Barikiwe sana.
Shangilie tena Bwana.
Bwana azidi kulinda miujiza yenu na shuhuda. Mzidi kustawi, mfikie mafanikio yenye maendeleo. Amen. Waleteni basi wale watoto, mtoto yule anayewekwa wakfu. Hebu nichukulie mafuta kule Collins. Ametenda maajabu nami nashindwa kueleza. Ametenda maajabu mimi siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda.
Ametenda maajabu, nami nashindwa kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Nami siwezi.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Amen.
Mmemleta mtoto wenu madhabahuni? Mwenye mtoto yuko wapi? Ni wewe. Mtoto wako anaitwa nani?
Dina.
Anaitwa Dina. Ana miezi mingapi?
Mwezi.
Mwezi mmoja. Sogezeni hapa. Bwana Yesu amesema tuwaache watoto wadogo waje kwako, kwa maana ufalme wa mbinguni ni watu kama hao. Huyu ni Dina, wamemsogeza madhabahuni pako, naye ni mzaliwa wa kwanza wa tumbo la huyu mwanamke. Akaandamwe na baraka na uzima, akawe na nguvu katika milango ya mama yake, akaishi, akayaone matunda ya mafanikio ya kuishi kwake, akawe na nguvu kwenye milango ya mama yake na kwa milango ya baba yake, akaumiliki ukamilifu wa ufalme wa nguvu zako kwa jina la Yesu. Uso wake ukakuangalie wewe, uharibifu ukakae mbali naye, na muweka wakfu leo mbele za uso wako, akalindwe daima katika kila hatua ambazo atakuwa anaziendea, hata kutoka sasa hata utu uzima. Utajiri wa nchi ukamfuate pia na kumpata kwa jina la Yesu. Abarikiwe mbele za macho ya watu wote, walio wema na wabaya, hawatamsogea wala kumgusa. Neema yako itakuwa pamoja naye. Amen. Simama mahali ulipo. Inua mikono yako. Bwana, wema wako uwe pamoja na watu wako, uwalize kwa kuwalinda na kuwabariki. Kila aliyekuwa amekuja na maswali umemkamilishia majibu yake. Asante kwa kuwa wewe ni mwenye baraka. Baraka ziwafuate za kutoka mabondeni na milimani na sehemu zote za uso wa nchi. Ulitukuze jina lako kwa ajili yao. Bwana, acha wakakuone kwa sababu tunakuhitaji wewe. Ninabariki Jumatatu utakapofungua macho yake, hizo baraka za Jumatatu zikawe juu yao, na hata kufika siku ya Jumamosi, Jumapili wakaje na ushuhuda wa kushuhudia we Mungu mambo uliyofanya tangu Jumatatu. Hakuna kitakachozuia tena. Ninaombea mpaka milango yao ya sehemu walikuwa wanadai, asiweko atakayewadhulumu, haki zao zisipotee hata moja. Na wabariki kwa fedha na uchumi na ustawi, na wabariki kwenye kila hatua walizonazo katika jina la Yesu. Mwangaza wa ukamilifu ukawe juu yao, na njia zote kwao isiweko hata ya kuzuia maisha yao, kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.